Kwambie ndio madhara sisi Tanzania kucheza mpira ukiwa na umri mdogo. Tunamuona kama Kapombe kashakuwa babu.
Akatumika sana na umri wake, kwani unaona?
Ndio maana nakwambiaje? Je, ametumika sana. Performance yake?
Performance yake ndio maana nilipoanza kuuliza swali, una wasiwasi na uwezo wa Kapombe? Lakini sasa angalia na umri wake na mahitaji ya Simba Sports Club. Kwani huyu ndio Kapombe kuna wakati analaumiwa na kuna wakati ndio huyu anasifika.
Hakuna mchezaji ambaye alalamikiwi.
Lakini kuna muda bana kama Baba Esther, kwani usipokeaje lawama za Baba Esther?
Lakini kwa Shomari Kapombe, kwa mtazamo wangu mimi, kwa namna ambavyo nautazama mpira na ninavyoona performance ya Kapombe hadi siku zinavyoenda, naona kabisa kwa msimu mmoja na zaidi Kapombe hawezi kuwa yule yule ambaye anaweza kaisaidia Simba Sports Club.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Ndio maana mimi nimependekeza kwamba kipindi Kapombe anamalizia msimu wake wa mwisho Simba Sports Club, kwa ninavyoona mimi ni heri Simba akamtengeneza Shomari Kapombe mwingine ambaye Kapombe atakapo retire basi yule anakuja kuchukua nafasi yake, kwa sababu
Ndio umeanza.
Wewe
alikuwepo
Sawa.
unamwona Kapombe ni mtu wa kustaafu muda si
Mzamiru ya Simba.
Bado sana.
mrefu.
Ndio
Kapombe kuna wakati
Ya mimi nakwambia Kapombe kitakachomstaafisha ni majeraha. Ngoja nikwambie.
ambaye alishapata
Ngoja nisikize dakika moja tu mwenyekiti.
sasa Peter Passion, Peter Passion na Mtani Doctor, mimi naona mjadala tutaendelea nao kesho.
Ngoja nikwambie. Dakika moja tu. Sekunde chache tu mwenyekiti. Mimi nikwambie.
Dakika moja kumalizia.
Yes. Unajua Zimbwe, Shomari ni watu wanaojitunza sana kwenye mpira.
Okay.
Ndio maana wanaishi muda mrefu kwenye huu mpira. Yaani hawa watu wanawashinda hawa wote mnawaona ambao wana perform kwa sasa hivi.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu wameweza kumaintain zaidi ya misimu 10 kwenye ligi wakiwa kwenye standard bora.
Ndio.
Sasa kama mtu anaweza kujitunza, maana yake brain yake ni kubwa. Ni ngumu kumkadiria kwamba huenda ni msimu wake wa mwisho kwa sababu still bado ana perform. Ukimwambia Baka chaguo la kwake la kwanza ni Shomari Kapombe kama fullback.
Sawa.